Timu imeanza mazoezi jana na siku ya Ijumaa, Mungu akitujalia, tutasafiri kuelekea jijini Mbeya kuwakabili Mbeya City ambao tunatarajia kucheza nao Jumapili inayofuata. Baada ya hapo tutaeleza ratiba inayoendelea, lakini kuna uwezekano mkubwa wa kucheza mechi ya kirafiki. Hatujajua exactly mji gani au wapi, tutawataarifu ndani ya siku mbili hizi. Na tutacheza mechi kwa sababu baada ya mechi na Mbeya City tutakaa almost wiki mbili kabla ya kucheza mchezo dhidi ya Prisons. Timu hadi sasa kwa mujibu wa madaktari hatujapata majeruhi, kwa maana majeraha mapya hayapo kwenye timu zaidi ya wale wale ambao niliwaambia wiki chache za nyuma, na wachezaji wote wako sawa sawa na wametrain kwa ajili ya mechi za kanda ya nyanda za juu kusini. Nizungumzie swala la waamuzi wa mchezo wa mpira wa miguu, na hili ndio kubwa niloitia. Kumekuwa na trend inayoendelea, sijui inatokana na nini, ya kuidhulumu Simba maksudi kwa maamuzi tata ya viwanjani. Hakuna, narudia tena, hakuna. Siku hizi unajua kuna wachambuzi wengi, hakuna hata mchambuzi mmoja aliyekaa akajipinda akaandika kuhusu dhulma inayoendelea kufanywa klabu ya Simba na iliyofanyiwa juzi Jumamosi. Hakuna. Wachambuzi wamejikita kuonyesha kwamba Simba ina thamani kubwa sana, lakini imeshindwa kuifunga Yanga. Ina thamani ya bilioni 1, imeshindwa kuifunga Yanga. Na wengine wameenda mbali, wamesema Kamusoko hayupo, Ngoma hayupo, Tambwe hayupo, imeshindwa kuwafunga Yanga. Anasahau kwamba walikuwemo tukawafunga tena tukiwa 10. Ndio ajabu ya wachambuzi wa nchi hii. Yaani unatushambulia kwa maana Simba ina thamani ya bilioni 1 na milioni 300 imeshindwa kuifunga Yanga. Hujawahi kufanya research ya Yanga wachezaji wake wana thamani gani? Hakuna mtu aliyewahi kuandika wachezaji wa Yanga wana thamani gani. Najua CHIRWA alinunuliwa bei gani? Mnajua Ngoma alilipwaje signing on fee? Mnajua Kamusoko alilipwaje? Hakuna. Hamfanyi research. Tatizo letu siku hizi tunaandika, hatufanyi tafiti. Sisi tumeweka wazi value ya wachezaji wetu, ndio unavyotakiwa mpira, lakini fanyeni tafiti. Tuliwafunga akiwemo Ngoma, akiwemo Kamusoko, akiwemo Tambwe, tena tukiwa 10. Hao wamekaa Serena, wao walienda Uturuki na tumewafunga. Mpira huko hivyo. Girona juzi kafungwa na Real Madrid. Thamani ya wachezaji wote wa Real Madrid sawa sawa na thamani ya Ronaldo. Mpira huko hivyo. Formula ya mpira haipo hivyo. Ugeni mkubwa tunao kwenye uchambuzi wa mpira. Ugeni, narudia, ugeni. Mpira huo hauko duniani. Manchester United kafungwa. Value ya Manchester United hailingani na value ya Huddersfield. Mpira wapi huo? Uchambuzi wa wapi? Mnazungumza kama vile manake mlijiandaa Simba isitoke sare. Hapana, tumetoka sare. Alafu kwanza mimi niwaambie, hii inaonyesha kwamba Simba ndio brand kubwa Tanzania. Ni kama vile mtoto akikupiga kibao hivi afu ukakwepa au kisikupate, anaenda kwa watoto wenzie anashangilia, nimempiga kibao. Kutoka draw Yanga leo anashangilia. Na watu mmekaa mnakaa mnaandika kabisa kikosi cha bilioni 1 unashangilia kutoka draw. Simba na Yanga ishafika mahali hapo. Yaani unashangilia magazeti, mitandao. Eh bwana, ndio tulipofika hapo. Kisa value ya bilioni 1. Nani anajua value ya Yanga?